Wacha nikwambie, wewe ukitaka kujua ukweli, wacha nikwambie, ukitaka kujua Mungu ako mbinguni, ni heri kuamini Mungu ako mbinguni kuliko ufike mbinguni wewe ufike mbinguni upate Mungu hayuko. Afadhali uamini ukiwa hapa kwa dunia, ndio ili ukifika mbinguni upate Mungu wako, kuliko ujifanya uamini kama Mungu ako mbinguni alafu ufike mbinguni umpate. Wabone, wewe ni mjinga.
Ndugu mtazamaji wa Papa Legend TV, karibu kwenye kipindi cha siku ya leo. Leo tu mbele ya kamera unamuona mgeni hapa, na nafikiri ni mara yake ya kwanza kupatikana kwenye luninga za Papa Legend TV, na leo tumemkaribisha ili tuweze kuzungumza na yeye machache kuhusu kazi anayofanya huyu. Wengi hapa Kenya wanamtambua na pia ni mwenyeji wa hapa nchini Kenya. Ningependa kabla tuzungumze naye kutoka mwanzo hadi mwisho kulingana na vile nimepanga kipindi hiki, ningependa kwanza ajieleze majina yake kamili ili wanayotazama kipindi hiki wajue ni nani tunaenda kuzungumza naye. Karibu ndugu yangu.
Ya, nashukuru sana. Mi naitwa Mzee wa Kofia, Mzee wa Kofia Official. Nashukuru kukuwa na nyinyi leo.
Anajulikana kama Mzee wa Kofia, na mimi mwenyewe ambayo namhoji nimemuangalia ama nimemtazama kwenye movie, film tofauti tofauti. Je, jina Mzee wa Kofia imetoka wapi? Ama ina maana gani? Inamaanisha nini?
Jina Mzee wa Kofia at first nilipata kwa street. Mimi majina zangu kamili ni Ezekiel Matere Simiyu. Nikajiita jina la lakabu Mi I. Lakini Mzee wa Kofia niliipata kwa street. Kuna comedy nilicheza moja na mamake Titi comedian, na tulipokuwa tuna print clips CD zetu, tulienda Nairobi na nikapata kuna mtu alikuwa ana watch clip yangu, na nilikuwa pale, sikuwa nimevaa kofia yangu ya usanii. So that guy alikuwa anaelezea watu vile anajua Mzee wa Kofia. Huyu Mzee wa Kofia huyu namjua sana, rafiki yangu, tunatoka naye Kawangware. So mimi nikasonga karibu nikamuuliza, huyu mzee mwenye unasema wa kofia, ukimwona unaweza mjua? Huyu jamaa aliniangalia na akaniambia, huyu mzee wa kofia namjua sana, ni rafiki yangu, tunaishi naye Kawangware. Nikamuuliza tena, huyu mzee wa kofia ukimkuta leo unaweza kuwa unamjua? Akasema si ati naweza kuwa namjua, huyu namjua, ni rafiki yangu. So this guy alikuwa surprised sana nilipomuuliza Mzee wa Kofia ni mimi. Alikuwa surprised na akaniuliza, wewe ndio mzee wa kofia? Mpaka wenzake wakamcheka wakamwambia, wewe ulikuwa unasema unajua mzee wa kofia, na au kama mzee huyu amesema ni mzee wa kofia umestuka. So alistuka na nikaona hii jina Mzee wa Kofia nikiitumia inaweza kuwa jina kubwa, na nikaitumia kuanzia wakati huo nikajiita Mzee wa Kofia.
Sasa kutoka hiyo siku jina ukabatizwa jina hilo.
Ya, nikajipatiza kuwa Mzee wa Kofia.
Wewe ndio umejibatiza juu uliona watu wengi wanakutambua na hilo jina?
No, huyu jamaa kwa street alipokuwa anaeleza watu Mzee wa Kofia anaijua, niliona ni kama yani nikitumia hiyo jina inaweza ikanisaidia, na nikasema wacha nijiite Mzee wa Kofia. From that day nikajipatiza Mzee wa Kofia.
Sasa Mzee wa Kofia kazi gani anayoifanya kimaisha?
Mzee wa Kofia ni Kenyan comedian. Actually wengi wananijua kama comedian. Mimi sio comedian. Mimi ni actor, Kenyan actor. Nimeact movie kadhaa na movie zenye nimeact ni nyingi, na sikuwa najiita Mzee wa Kofia. Kwa hizi movie nimejiita majina tofauti. Kuna movie nimejiita kama Miai, nimejiita William, nimejiita Victor, nimejiita Patrick, movie tofauti tofauti. Lakini wakati niliposikia huyu mtu ameniita Mzee wa Kofia, ilibidi nichukue hiyo jina Mzee wa Kofia na nianze kufanya nayo comedies, na nikajiita Mzee wa Kofia.
Unaweza sema una miaka ngapi kwa hii industry ya kuact kama actor?
Kama actor mimi naweza nikasema kazi ya acting nimezaliwa nayo, na kujua vizuri Mimi naweza nika act. Kusimama mbele ya kamera, nilisimama mbele ya kamera 2007. Hapo ndio nilifanya my first movie inaitwa Falsehood. That's back in my village ya Moi's Bridge, Kitale.
Hiyo ndio movie yako ya kwanza ulikuwa umeonekana ukiact. Sasa tangu mwaka huo 2007 hadi saa hii safari imekuwaje? Na unaona hii ni kazi ambayo inaweza saidia mtu aishe, ama unaona labda umepoteza muda wako kwa mahali ambapo labda ungestahili kuwa?
Kutoka 2007 nafikiria nimefanya mengi kama msanii, kama actor, na nimeachieve a lot cause nimecheza kwa different series zenye zimecheza kwa national TVs, Kenyan TVs, East African TVs, Tanzanian TVs. So nafikiria ni kazi imefanya nimeachieve a lot, nimejulikana mahali pakubwa, na ni kazi mtu yoyote yule akitaka kuifanya na ajitolee vizuri, ni kazi inaweza ikakuweka vizuri.
Je, ikiwezekana moja ama namba fulani kwa watoto wako wakiwa na kipaji hiki, unaweza wasupport ama unaweza waunga mkono ili waunge wapige hatua mahali baba yao alitangulia? Je, unaona hii ni industry, ni kitu unaweza washirikisha na wao waweze kufanya?
Yeah, hiyo ni swali nzuri. Mimi nashukuru Mungu amenibariki na watoto watatu na wote watatu ni wasanii. Mmoja wao ni Venda Joy ambaye ni my second born, Princess Valentine Kais na Pri Angela. Wote ni wasanii na wamecheza kwa different clips, different scripts na wameonekana kwa national TVs na nashukuru Mungu.
So naweza uliza changamoto gani zile kubwa kubwa ambazo ulikumbana nazo tangu ulipoanza hadi kufikia sasa?
Usanii iko na changamoto kibao, iko na changamoto nzuri, iko na changamoto nyingi na imefanya vitu vingi cause unapata changamoto zenye nimepitia ni nyingi kama msanii. Changamoto kubwa ni kukubalika na watu cause kazi ya usanii wengi wakiona unafanya wanaichukua ni kama ni upumbavu, ni ujinga, ni uenda wazimu. Yaani si watu wengi wa kijamii wanakubali hii ni kazi unaweza ukaifanya na ikaleta unga kwa meza, lakini sisi tumeifanya baka tumebadilisha baka mawazo yao cause hata my own parents, my wife hawakuwa wananisupport, lakini nilipoifanya hii kazi na nikajituma, kwa sababu wengi wao walikuwa wanaona ni kama ni upumbavu, walikuwa wanaona ni ujinga, lakini ilipoanza kuleta unga kwa meza ndio walianza kukubali ni kazi mtu yeyote anaweza fanya.
Je, ulipoanza safari hii kufikia sasa, kuna mtu ambaye alikuvutia ili uweze kuingia kwenye acting ama ilikuja tu, ilijitokeza tu kighafla?
Kazi ya usanii siwezi sema kuna mtu alinivutia, but kuna watu wenye nimeamua kuwalanda, kufuata kazi zao. Mimi mwenyewe ilitoka, ilikuwa ni ya damu yangu, cause familia zetu ni family za football, lakini mimi nilifanya football nikafika mahali football si ati nilishindwa, nilicheza football mpaka nilirepresent my country kwa East African Cup, lakini talent ya usanii niliikuza kama mimi na nikaileta mpaka nikafika kiwango yenye niko ndani. So nashukuru Mungu.
Hata kama hakuna mwenye amekuvutia, je, hao watu hao ambao umesema ni kina nani? Kama unaweza penda kupeana mfano wale ambayo uliangalia kazi zao, labda ukaweza kujifunza moja mbili kutoka kwao.
Kenya kuna wasanii wengi ambapo sitawataja majina kwa sasa, lakini kuna wasanii wengi wamenifanya nikafata kazi zao na nikaona wanafanya kazi nzuri. Kuna wale wamecheza vipindi kama Vioja Mahakamani, Vitimbi, mimi nimekuwa fans wao na ni wasanii wamekuwa wanajituma, na nilikuwa naangalia the way wana act. Most of the time nilikuwa najifunza vile wanafanya na nikafata Hata kuna wale wenye nimeshinda na kuna wale internationally, kuna wasanii kutoka Nigeria kama John Okafo, Osita Iheme, Olu Jacobs. Hawa ni wasanii wenye nimekuwa na watch kazi zao na nimeona kazi zao ndio zimefanya at least nimekuwa influential, nimeangalia hii kazi inaweza ikanifikisha mbali, na nimeona kazi zao na nimekuwa na landa the way walikuwa wana step, mimi pia nimekuwa nafuata miguu zao.
Je, kwa nini umewataja kwa majina hao wasanii wengine kutoka nchi mbalimbali ama Nigeria kama mfano, na huwezi ukawataja wasanii wa huko Kenya?
Wasanii wa Kenya wenye nafuata kazi zao ni wengi, na unajua kazi ya usanii ina beef, iko na chuki, iko na ubaya. As in, nikikwambia labda nikutajie for example, nikwambie Nelson, wale wasanii labda wamefanya na kina Nelson kama kina Peter wataanza kuona vibaya, si eti kwa sababu kazi yao iko chini, kazi yao iko juu. Nimeavoid kutaja majina zao kwa sababu wanafanya kazi nzuri wote na wako na competition na wako na category, kuna mahali penye wamefika, lakini nimetaja wale wenye wako from Nigeria kwa sababu hawa ni international actors, ni ambapo most of the time hata ukiwataja hapa hawawezi kuonea beef. Unajua Kenya mara nyingi tumekuwa tunafanya kazi kwa njia ufanye beef ndio uende the other category, lakini sijawataja, but ni wasanii wazuri, wanafanya vizuri, na mimi most of their job mimi huwa na watch na nafuatilia, so siwezi nikawataja kwa national TV kama Baba Legend, lakini ni wasanii nafuatilia kazi zao.
Asante sana. Mali tunaendelea, tunapoelekea tamati la kipindi chetu, ningependa kuuliza, nimekuona ama pia naweza sema wewe ni mmoja kwa wasanii wa Kenya ambao nimeona wanaunga mkono wasanii kutoka nchi mbalimbali, sana sana nikipeana mfano wasanii kutoka Kongo ambao wanaoishi hapa Kenya. Je, labda utatuambia ni kipi kinakusukuma ili uweze kufanya kazi na wao, na pia unaweza tupia mfano kama haina shida ama haina tatizo kwako.
Kitu ya kwanza nimegundua kuna wasanii kutoka nje nchi ya nchi yetu wenye wanafanya vizuri. Kuna wasanii wanatoka Rwanda, kuna wasanii wanatoka Congo na kuna wasanii wanatoka Burundi na Uganda ambao wanafanya kazi nzuri, ambao most of them wamekuwa featured in some of my movies. Naming them kama Gaston Munezero, huyu ni msanii kutoka Congo ambaye anafanya kazi nzuri na tumefanya naye kazi nzuri. So sijataja yeye ndio wale wasanii wengine waonekane labda siwezi kosa kuwataja, lakini hawa ni baadhi ya wasanii wenye wamejituma. Walipokuja kwa nchi yetu ya Kenya walikuja kama refugees, lakini wakajitolea kufanya kazi ya usanii na wanafanya kazi nzuri na wasupport, na that's why most of the time utapata tunafanya na wao kazi, tumefanya na wao kazi na tunaendelea kufanya kazi na wao. Wanafanya kazi nzuri, na sio wao peke yao. Kuna Wakongo wengi ambao wako Kenya wanafanya kazi ya usanii, wanajituma. Kuna wale wametoka Rwanda, Burundi na wanafanya kazi mzuri, na nashukuru Mungu.
Je, kwa yule ambaye anatutazama ama anatazama kipindi hiki kwa sasa, labda aone una moyo wa kusaidia ama kuunga mkono wasanii ambao nikisema labda wanayoinuka ama wamekomaa kiasi kwenye industry hii, na labda angetaka kukualika uweze kumuunga mkono ama ufanye kama ni movie fulani ama kitu fulani yoyote anataka umuunge mkono. Je, inawezekana ama pia anaweza kupataje?
Hakuna kitu yenye haiwezekani kwa hii dunia, kila kitu inawezekana. Mzee wa Kofia ni msanii, ni mlezi wa vipaji, nalea vipaji upcoming wote na washika mkono, na kuna procedure. As in mimi niko na management, niko na wale wenye wanani manage, na mimi naweza fanya kazi na mtu yoyote, na nimeshika kazi mdogo mpaka mkubwa, nimeshika mtu yoyote yule mwenye anajitolea kufanya kazi na mimi. So mimi niko na management na kuna procedure. Namba zangu ziko hapo chini, unaweza zipata na unaweza communicate with my management upate hiyo procedure, ujue vile tunaweza tukafanya kazi pamoja.
Swali la mwisho tukimalizia kipindi hiki, ni jambo gani ambayo unaweza ambia vijana ama ushauri gani unaweza pea Vijana hapa nje wana vipaji tofauti tofauti.
Good. Usanii ni kitu ya kujitolea. Kitu ya kwanza ni kuomba Mungu, kutegemea Mungu. Hakuna njia yoyote unaweza fanya kazi bila Mungu. Sisi tumefanya kwa sababu Mungu ametufikisha hapa. Tumejituma. Na msanii yeyote upcoming, mimi chenye naweza nikakwambia, kitu ya kwanza jitume. Kitu ya pili jitume. Kitu ya tatu jitume sana. Jitume. Hakuna njia yoyote unaweza ukafaulu kama hauwezi jituma na hauwezi ukajiamini wewe kama msanii. Ukijituma kama msanii, alafu ujitolee na uombe Mungu, hizi vitu zote zitafika. So upcoming wote, mimi nawaambia kazi yenye mnafanya, mnafanya kazi nzuri. Lakini jitumeni. Jitume, fanyeni hiyo kazi. Angalia, for example, unaweza pata msanii yeye anafanya kwa sababu anafuatilia mtu fulani. Angalia huyo mtu ni nini huwa anafanya, ndio maana amefika pale. Wewe jitume ndio ufike kwangu kama hiyo. Sio eti huyo mtu amekaa chini, yeye amejitolea ndio akafika pale. Sasa wewe kama upcoming, jitolee, ujitume na uombe Mungu atakufikisha.
Mpenzi mtazamaji wa Papa Legend TV, na niruhusu tufunge kipindi hiki, na nikishukuru sana mzee wa kofia kwa tupa nafasi na hili kutenga muda wake mchache ili aweze kuzungumza nasi na pia watazamaji wetu waweze kujua mengi kuhusu mzee wa kofia. Nakushukuru sana.
Ha! Hey, wacha nikwambie. Wewe ukitaka kujua ukweli, wacha nikwambie. Ukitaka kujua Mungu ako mbinguni, ni heri kuamini Mungu ako mbinguni kuliko ufike mbinguni wewe, ufike mbinguni upate Mungu hayuko. Afadhali uamini ukiwa hapa kwa dunia, ndio ili ukifika mbinguni upate Mungu wako, kuliko ujifanya uamini kama Mungu ako mbinguni alafu ufike mbinguni umpate. Wabone, wewe ni mjinga. Wewe amini Mungu yupo. Mungu wako na anasaidia watu wake. Amini, haumuoni lakini amini yupo. Ndio ile siku utakufa, ukifika mbinguni umpate, alafu uone yenye ulikuwa unaamini ni ukweli, kuliko uamini Mungu hayuko alafu ufike mbinguni umkose. Ewewe.